Katibu wa ngome ya vijana, wenye viti wa ngome na chama wa majimbo yote ya mkoa wa Mjini, kwa heshima ya pekee kabisa wazee waliokuja kuungana na sisi na vijana. Tunamsikia ACT Junior huko, huyo ni ACT Junior, tumpigie makofi sana kwa kuthibitisha uwepo wake. Kwa heshima kubwa kabisa nitambue uwepo wa mama yetu, mke wa mwenyekiti na mke wa makamu wa kwanza wa rais, ambaye karibuni mamangu, wala usiwe na wasiwasi, utakuwa first lady wa nchi hii. Lakini nitambue uwepo wa mama zangu wengine, Mama Zainab na wazee wake wote walioungana nao, wa kike na wa kiume. Nimefurahi sana kuwaona hapa. Kwa heshima kabisa, vijana wenzangu wa chama cha ACT Wazalendo wa mkoa wa Mjini na mikoa jirani. Maliki alikuwa anasema magharibi kunaitwa mji wa jirani. Kwa hiyo na miji ya jirani wote mliokuwepo, asalamu alaykum. Kwanza na mimi nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia leo hii tukafika hapa kwa ajili ya kongamano hili la vijana wa mkoa wa Mjini wa chama cha ACT Wazalendo. Lakini pili, nitoe shukrani na pongezi za dhati kwa mwenyekiti wetu wa chama taifa, Mheshimiwa Othman Masoud Othman. Kwanza kwa kazi kubwa anayoifanya kwa chama. Lakini pili, nimshukuru kwa kunipa heshima ya kumwakilisha yeye leo hapa kwa niaba yake kwenye kongamano hili la vijana. Mheshimiwa mwenyekiti anathamini sana kongamano hili na angetamani sana awepo mwenyewe, lakini jana wakati tunazungumza tukagawana majukumu, na nitawaambia majukumu tuliogawana mimi na yeye. Aliniambia hivi, mwanasheria, kesho tuna kamati ya katiba na sheria ya BLM. Ni kikao muhimu sana kwa sababu sheria zote hizi zikienda BLM lazima ziende kwenye kamati ya katiba na sheria, na mimi na yeye sote ni wajumbe. Akanambia kwa nature ya sheria inayokwenda itakuwa si vyema tukakosa sote, kwa sababu ikitoka pale tusipokuwepo tukatia neno letu na maono yetu, kuna hatari ikaja kuwa moja sheria ya hovyo kweli kweli. Kwa hiyo akanambia tugawane majukumu. Kwa hiyo niwahakikishie mwenyekiti yupo kwenye kazi muhimu sana kwa chama. Na mimi nimemwambia kama nitamaliza mapema basi nitaungana naye. Maanake unajua akiwepo winga si lazima kuwe na, au sio? Mmoja anapiga krosi, mmoja anamaliza. Lakini yeye akanambia mie strike anapiga namba zote, kwa hiyo yeye kama kawaida kazi kwa. Kwa hiyo nakupeni salamu za mwenyekiti, anawasalimia sana na amenituma mimi nije nimwakilishe hapa, na amenipa ujumbe wake mahususi wa kuwaambia ambao nitausema katika hotuba yangu hii ya ufunguzi, na niwahakikishie mwenyekiti anawapenda sana. Ndugu vijana, ndugu viongozi, sote tuliokuwepo hapa, kama ambavyo walionitangulia wamesema kwamba maudhui ya kongamano hili ni kuandaa vijana wetu kuelekea uchaguzi mkuu wa 2025. Tunahitaji kuwaweka vijana kwenye utayari wa aina nyingi sana, na walionitangulia wamesema vizuri sana, lakini kwenye utayari huu lazima tutambue changamoto zitakazotukabili mbele yetu, Wajibu tunaotakiwa kufanya ili kuhakikisha tunatimiza yale malengo. Mimi huwa siku zote nasema kama iliwezekana kwa dhahiri shahiri 2015, kwa nini ishindikane 2025? Hatuna sababu yoyote yoyote yoyote. Na katika mwaka ambao inawezekana kabisa kabisa ni mwaka 2025. Na kama ambavyo viongozi wamekuwa wakisema na kauli mbiu ambayo tumekuwa tukienda nayo kwamba tumeamua, tumedhamiria, sasa wajiandae, tunakuja. Hawa jamaa zetu, hawa watani zetu, mimi niwahakikishie, niwaambie, wamechanganyikiwa. Wamechanganyikiwa sana. Juzi katika kuonyesha kuchanganyikiwa kwao, nafikiri mliona baada ya mimi kufanya ile shughuli ya serikali kuzindua mtaa wa viwanda, wakanitengenezea klipu, wakakatisha maneno yangu niliyoyasema, yale yenyewe hasa niliyoyasema wakayakatisha. Huko sikuchanganyikiwa, lakini kuchanganyikiwa zaidi, wakanitengenezea posta, wakanivalisha rangi nisizozipenda, shati la manjano sijui, na wakisema mimi nitakuwepo uwanja wa Amani. Mliniona mimi uwanja wa Amani? Mimi niwahakikishie sisi. Mliniona wapi? Mimi niwahakikishie sisi kwamba mimi Omar Said Shaban, na hili nalisema hapa mjini, mimi Omar Said Shaban natoka kwenye familia ya CCM, wala hilo halina ubishi tena, Afro Shirazi, wala sina wasiwasi, lakini nilijikomboa mwenyewe. Naijua vizuri sana CCM. Nilijikomboa mwenyewe na nilijiunga na harakati za upinzani mwenyewe. Hakuna kiongozi yoyote yoyote atakayekuja kusema kwamba alinishawishi mimi niingie upinzani. Nilijikomboa mwenyewe. Kwa sababu gani nilijikomboa? Nilifahamu na nilijua kwamba CCM, Chama cha Mapinduzi, hakiwezi kuikomboa Zanzibar kutoka hapa ilipo. Hawawezi na wala hawajui waanzie wapi. Sasa mimi leo ninapoona vijana zangu wanayumbishwa, wanababaishwa, huwa nashangaa sana, nashangaa sana, lakini tutayazungumza hapa leo. Ndugu vijana na viongozi wote mliokuwepo, chama cha ACT Wazalendo kwa nature yake, niwaambie, ni chama cha vijana, ni chama cha vijana. Tuna katibu mkuu wa chama taifa kijana kuliko katibu mkuu wa chama chote katika Tanzania hii. Kweli si kweli? Tuna viongozi wa kitaifa kwenye chama hiki ambao ni vijana kuliko chama kingine chochote katika nchi hii. Kweli si kweli? Lakini ndio chama ambacho kina sera yenye kueleweka kuhusu mustakabali wa vijana katika nchi hii. Sasa vijana tuna wajibu mkubwa sana wa kufanya, na wameeleza walionitangulia, kuhakikisha chama hiki, na mimi ninaamini kwa dhati ya nafsi yangu na ninaamini nyinyi mnaamini kwamba ndio chama pekee chenye uwezo na nia na dhamira ya kuiondoa CCM madarakani mwaka 2020. Sisi hatufanyi matukio ya kiki, sisi hatufanyi kumbembeleza mtu. Dhamira yetu iko wazi. Historia ya chama hiki na viongozi waliokuwemo kwenye chama hiki inajionyesha wazi kabisa kwamba ni watu ambao wamekuwa wakipigania maslahi ya nchi hii kwa namna moja ama nyingine. Ni viongozi ambao waliamua kuacha kabisa maslahi yao binafsi ili kuhakikisha kwamba wanajiunga na harakati za kuikomboa Zanzibar. Na mnawajua, wala hamuhitaji kuambiwa vijana wa ACT. Lakini kwa sababu tumeitisha kongamano hili, lazima tukumbushane. Tukumbushane viongozi ambao leo wanatuongoza na historia zao, walikuwa vijana kama sisi. Kweli si kweli jamani? Na hili anasemwa, sianze mimi kuyasema hapa. Kiongozi wetu aliyotuachia hizi harakati, almarehemu Maalim Seif Sharif Hamad, Mwenyezi Mungu amrahamu, na wenziwe kina Mzee Ali Haji Pandu, historia inaonyesha walikuwa na dhamana kubwa ndani ya serikali katika umri wa ujana wao. Katika umri wa ujana wao hawakusubiri ngoma uzeeni. Katika umri wa ujana wao wakaamua kuachana na CCM kwa sababu waliona kwamba CCM haina nia wala uwezo wa kuikomboa Zanzibar kiuchumi, kijamii na kila namna. Waliacha maslahi yao. Maalim Seif alikuwa waziri kiongozi kwa wakati ule, ndio namba 2 kwa ukubwa hapa Zanzibar. Kweli si kweli jamani? Amebakisha nafasi moja tu awe rais wa nchi. Aliacha, alikubali kuacha. Sikia raha kidogo. ACT Wazalendo, ACT Wazalendo. Kwa hiyo ninachotaka kusema kwa vijana wenzangu, na nasema na vijana, na nimeambiwa nije niwape ujumbe vijana, viongozi hawa wanaotuongoza leo katika umri wa ujana wao waliamua kuacha maslahi ambayo yangewapa maslahi binafsi wao na familia zao. Walipoona watu wanaofanya nao kazi hawana uwezo, hawana nia ya kuikomboa Zanzibar na kuipa Zanzibar ile hadhi inayostahiki, waliamua kuachana nao. Lakini na wapo wengi kama nilivyosema, kina Maalim Seif Sharif Hamad, kina Mzee Ali Haji Pandu, kina Babu Duni na wengine wengi. Lakini huyu anayetuongoza leo, mwenyekiti wetu wa chama. Mwenyekiti wetu wa chama alikuwa mwanasheria mkuu wa chama wa Zanzibar. Nafasi kubwa sana katika uongozi wa serikali. Ni nafasi kubwa, ni dhamana kubwa sana katika uongozi wa serikali. Bahati chama hiki kimenipa heshima ya kunipeleka serikalini. Kwa hiyo najua hadhi ya mwanasheria mkuu wa chama. Na hakuwa mwanasheria mkuu tu wa serikali, lakini alikuwa ni mwanasheria katika nchi hii. Katika nchi hii mimi nawaambia, mimi ni mwanasheria kitaaluma. Hakukutokea, hajawahi kutokea mwanasheria mkuu wa serikali ambaye alikuwa ana uweledi na kuishauri serikali ipasavyo kama Othman Masoud Othman. Alikuwa mtu anatumia nafasi yake kama mwanasheria mkuu wa serikali. Pale ambapo anaona hili halina maslahi kwa Zanzibar, ni wazi, hafichifichi kulinda nafasi yake. Lakini kubwa amelithibitisha kwenye Bunge la Katiba, au sivyo? Ni nafasi kubwa, na ameamua alipoona wenziwe anaofanya nao kazi ndani ya serikali Hawana nia, hawana uwezo wa kuitetea na kutetea maslahi ya Zanzibar. Aliamua kuacha nafasi ile, akaamua kutoka ndani ya serikali. Sasa sisi tunayumbishwa leo na sisi tena, anayekuja kukuyumbisha Kingurumatare mwenzio tu, hana lolote, anakuja kukushawishi mtu uchukue kadi ya CCM utapata ajira, yeye mwenyewe hana ajira. Kinachoumiza na kushangaza, anakuja mtu kukushawishi uchukue kadi ya CCM kwamba utapata ajira wakati yeye mwenyewe hana ajira. We muulize, we ajira unayo? Ndugu zako umemaliza kuwapa ajira? Mimi nakwambieni leo vijana wa chama cha ACT Wazalendo pale ofisini kwangu wizarani, hao hao masisi, na leo siwataji majina, kutwa kucha wanaleta ndugu zao niwasaidie kupata ajira. Sasa unajiuliza, hawa ndo wanawashawishi vijana wetu ajira huko mitaani, mbona wao wanakuja kuziomba kwangu? Wapo na siku wakitaka nizitaje, mimi nataka nasema hii leo, na siku nyingine wakipata jukwaa wao wanaambie niwataje viongozi wa CCM wanaokuja kuwaomba ndugu, ombea ndugu zao ajira kwangu, niwataje, nitawataja ili kuwathibitishia kwamba hawana ajira za kuwapa. Lakini si ajira tu, si ajira tu, hata msaada mdogo mdogo wa kukupa wewe hawana, kwa sababu na wao wanakuja kwetu. Na chini ya masaa 24, chini ya masaa 24 wawakilishi wawili wa CCM wamenifuata niwasaidie. Sasa unajiuliza, hawa ndo wanawashawishi vijana wetu, watawapa maslahi gani? Wao wenyewe hohe hahe, wao wenyewe siwataji na waheshimu sana, lakini mimi nawaambia, huwa najiuliza kwamba kama nyinyi mnakuja kutafuta msaada, hawa vijana wetu mnawaambia nini? Niwaambie vijana wa mkoa wa Mjini, na salamu ziwafikie vijana wa ACT popote walipo, wasiwahadae. Juzi Magomeni nimesema CCM hawana uwezo wa kuwapa vijana ajira za staha. Ajira ni kazi, ni utu, ni staha. Kama ajira zenyewe ni zile za kuwaeka juani kila panapokuwa na shughuli za kuwaimbisha vijana wa ACT Wazalendo. Nyinyi ni vijana wa Kizanzibari, mnahitaji ajira za staha, sio ajira za kudhalilishwa, sio ajira za kudhalilika. CCM hawana uwezo huo wa kuwapa hizo ajira. Wasiwapumbaze, bakini kwenye mstari. Ni chama cha ACT Wazalendo pekee kwa ilani yake, na mimi nimeshiriki kwenye kutengeneza ilani ya chama. Juzi, wiki iliyopita, wakati nipo nafanya shughuli ya serikali pale kuzindua ule mtaa wa viwanda pale Dunga, Mheshimiwa Rais alisema hivi, aliniambia, waziri, umefanya kazi kubwa sana, kwa sababu ilani ya Chama cha Mapinduzi imejiwekea malengo ya kupima tu maeneo ya viwanda. Wewe umekwenda mbali zaidi, umemaliza kuweka miundombinu, lakini pia tayari na viwanda vimeanza kuja hapa. Sasa kwa sababu siku ile mimi sikupata platform tena ya kujibu, na leo niko nyumbani kwa vijana, niwaambie wale vijana wa CCM waliokuwa wanashangilia ile kauli ya rais, ni kwamba mimi nimeweza yale kwa sababu mimi ni kijana wa ACT Wazalendo, kwa sababu mimi ndo nilotengeneza, nimeshiriki kwenye kutengeneza ilani ya ACT Wazalendo Ilani ya ACT Wazalendo ina malengo makubwa zaidi kwenye suala la viwanda. Kwa hiyo nimetekeleza pale walipotaka wao kwa kupima, alafu nikatekeleza ilani ya ACT Wazalendo kuweka viwanda. Na leo ndani ya serikali tuko hawa watatu, au sio? Kutwa kucha Mheshimiwa Mazrui anasifiwa, si ndio? Mimi napata sifa zangu, si ndio? Niwaambie Wazanzibari, hebu tupelekeni tuwe wengi, muone mambo yatakavyokuwa, kwa sababu ACT Wazalendo inao watu wenye uwezo wa kuongoza serikali hii. Na hapo ni mawaziri, sikwambii kile kichwa chetu tulichokuwa nacho ndo balaa, kina maono makubwa sana. Othman Masoud Othman ana maono makubwa, ana uwezo mkubwa wa kiuongozi. Tumfanye Othman Masoud Othman awe rais wa Zanzibar mwaka 2030. Na sisi vijana mnao wajibu wa kutekeleza hilo, wa kulitimiza hilo. Mjomba amesema hapa, shamra shamra sasa. Habari ya kukaa tu kusema tutampeleka Omo, tutampeleka Omo, tunampelekaje? Lazima tupeane kazi ya kufanya. Lazima vijana tukafanye kazi, na kazi ambazo tunatakiwa tufanye tukawashawishi. Mwenyekiti Mainda, Katibu Mainda amesema vizuri sana, tusipungue, tuwaunganishe, tukaungane, tusihofu vyeo vyetu, tukawaunganishe vijana walosoma na wasosoma, si ndio? Wenye vyeo na wasokuwa na vyeo. CCM hawana. Msitaharuki vijana wenzangu. Mlichokiona pale uwanja, mimi nawaambia pale kilichotokea pale uwanja wa Amani, wamewachukua vijana wa Tanganyika, wamelala CCM mkoa siku tatu pale, wanakanyagana, na wengine wamelazwa Welezo. Mimi nimewapa changamoto hawa kina Busara walipokwenda Pemba, nimewaambia kafanyeni kongamano Pemba. Walokwenda Pemba ni viongozi tu wa ngome ngazi ya taifa, si ndio? Hawana pesa hawa ya kusafirisha mtu yoyote kutoka bara kuja kumleta Pemba. Walokwenda amemuona Nondo ndugu yangu na viongozi wengine wa kitaifa ambao kwa dhamana zao imebidi waende, au sivyo? Lakini vijana wale ni purely wako pale pale na wamefanikiwa. Na tulikuwa na mpango mkubwa sana, mimi niwatobolee siri. Tulikuwa na mpango mkubwa sana, niliwapa kazi hapa. Niliwaambia wamejaza Amani kwa watu wa kuungaunga. Amani unaingiza watu 15,000. Nendeni Gombani uwanja 45,000. Lakini wakapata busara kwa viongozi. Lakini nafikiri wenyewe vijana wametuma salamu kwamba wana uwezo wa kuijaza Gombani. Na nimewaambia, mimi wasema nimebeti na wao, tuandae mkutano tukaijaze Gombani. Na inawezekana. Inawezekana, haiwezekani? Inawezekana, haiwezekani? Lazima ngome ya vijana tuiandae hii. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba baada ya kueleza hiyo historia, sasa tuna wajibu. Tuna wajibu wa kufanya, wajibu wa kushawishi watu, wajibu wa kufanya kazi tunazopewa na chama. Mjomba ameeleza na wengine wameeleza kwamba ngome ya vijana sio chama. Ngome ya vijana iko ndani ya chama cha ACT Wazalendo. Kwa hiyo yanaposhushwa maagizo na chama tukayatekeleze, kwa sababu uhai wa chama hiki unatokana na namna ngome ya vijana ilivyokuwa active. Ngome ya vijana ikilala, chama nacho kitalala. Tuna kazi ya kufanya. Mapambio pambio sasa basi, tukafanye kazi. Tuna kazi ya kuwashawishi watu, tuna kazi ya kuhakikisha vijana wetu wanaandikishwa, tuna kazi ya kuhakikisha kila mmoja anapata kitambulisho, kwa sababu uchaguzi ni nambari. Sijui tumefahamiana vijana. Tukafanye hiyo kazi, tuwe na namba zetu.
Tukaongeze zile tulizokuwa nazo, kwa sababu kwa hesabu tunazo namba za kushinda uchaguzi, lakini tunahitaji ile wazungu wanaita comfortable margin, kwamba hata ukivuta haivutiki. Si tunaelewana vizuri? Tunahitaji sasa tukaitafute comfortable margin, ongezeko ambalo linatupa, amesema Katibu Mahinda hapa, saa 6 usiku tunalala, tunapigiana simu, tunakunywa kahawa, asubuhi tunatangazana kwamba tumeshinda uchaguzi. Hiyo ndo kazi tuliokuwa nayo na tunaiweza. Vijana wa ACT, mnaiweza? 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 Sasa katika kufanya kazi hii mtakumbana na mengi. Katika kufanya kazi hii mtakutana na mengi, mtayumbishwa, mtahadaiwa, ndo kama hayo ya ajira, si ndio? Hajakupa ajira miaka yote tangu ulipomaliza chuo akakupe sasa, eh? Mimi nawaambia vijana wa chama, msiyumbishwe hata kidogo. Nendeni field, kawashawishini vijana na wazee na kila mtu, tufanye kazi. Na hapa nataka kusema kwamba lazima mafiga matatu ndio sufuria litafanya nini? Litakaa, si ndio? Ngome zetu zote tatu, vijana, wazee na wanawake, tukafanye kazi kwa utatu wetu. Hapo ndio tutafanikiwa. Chama imara, ili hiki chama kiwe imara, manake ngome zake lazima ziwe imara. Kwa hiyo kwa kupitia jukwaa hili la vijana, nitoe wito pia kwa viongozi wa ngome ya wazee, na wengine nawaona hapa wapo, ngome ya wanawake, tukafanye kazi kwa kushirikiana. Sisi hatushindani, sisi tunatakiwa tushirikiane, na hiyo kazi lazima ikamilike ili 2025 tuweze kumpeleka Othman Masoud Othman kuwa rais wa Zanzibar. Haitoshi, kila tunapokutana tunamwambia Omo tunakupeleka Ikulu. Haitoshi. Ndio maana nasema mapambio sasa tunampelekaje, ndo suala la kulijibu sasa hivi. Kama kumwambia tutampeleka Ikulu, tushamwambia sana na ameshasikia na yeye yuko tayari, tumpe hiyo dhamana, lakini tunampelekaje? Hilo ndo suala tunalotakiwa tukalijibu sasa tunapotawanyika hapa. Tukaandikishe, tukahakikishe watu wetu wanaandikishwa na vizuri. Chama kimeshasema kwa uwazi kabisa kwamba ujinga ujinga sasa, ujinga ujinga sasa, na mwenyekiti anapenda kutumia neno mguu mguu, wanavyotaka tunao wajibu. Achaneni na maneno yao ya kutuhubiria amani. Amani ni tunda la haki. Pasipokuwa na haki hakuna amani. Majibu yetu tu ni kwamba kama mnataka amani, tendeni haki. Tunafahamiana vizuri? Kama mnataka amani, tendeni haki, kwa sababu amani ni tunda la haki. Penye amani panatendwa haki. Tumefahamiana vizuri? Kwa hiyo mtakatishwa tamaa vijana, mtakatishwa tamaa, mtakoseshwa fursa. Mmesema kwenye ziara risala yenu hapa, wanatukosesha fursa. Niwaambie vijana wenzangu, hiyo kukoseshwa fursa, lengo ukate tamaa, lengo ujiunge na CCM. Mimi nasema kama fursa iliyokuwepo ni haki yako, mtu asikuhadae, pigania haki yako. Usiipate haki yako kwa kuhadaika. Haki ni haki tu, lazima isimame, lazima uipate. Na haki haiombwi, haki inapiganiwa. Ndiyo maneno yanayoendana na neno haki. Mmepata kusikia mtu anasema naenda kuomba haki yangu? Neno linaloendana na haki ni kupigania Haki. Haki haiombwi ndugu zangu, haki inapiganiwa. Ukiona sheha anakunyima, usitoke ukenda ukalalamika masheha wanatunyima. Tekeleza wajibu wako, tafuta ushauri nini ufanye. Tumefahamiana vizuri? Tafuta ushauri wa nini cha kufanya. Na mimi niwaambie masheha, chama hiki kwa sababu sheria inaruhusu hiyo ya vitambulisho, tutaanza na mimi jomba hili kwenye vikao itabidi tuanze kulizungumza. Tutaanza utaratibu wa kuwafungulia kesi masheha kwa majina yao. Tutaanza kuwafungulia kesi mahakamani kwa majina yao. Tutawashughulisha mahakamani, watapanda wakishuka mpaka haki zetu. Na mahakama haitokuwa ndo solution pekee. Tutatumia kila mbinu, kila njia za kupata haki zetu. Ujinga ujinga sasa basi, imetosha, tumechoka. Hatuwezi kuishi katika nchi ambayo kila siku kundi fulani linalalamika kunyimwa haki ya msingi. Na angalia ujinga wa sisi. Mimi nawaambia ujinga wa CCM na watu wao. Wao wanakifikiria hichi kitambulisho cha Mzanzibari, wanakifikiria kwa kura tu. Kitambulisho hiki hakijafungamanishwa na haki ya kura tu. Kina haki nyingi kitambulisho hichi kimefungamanishwa. Leo unaendaje kujiunga na chuo kikuu kama huna kitambulisho cha Mzanzibari? Unaendaje kufanya maombi yako ya kupata eneo la ardhi kama huna kitambulisho cha Mzanzibari? Unaendaje kufungua akaunti ya benki kama huna kitambulisho cha Mzanzibari? Kwa hiyo hichi kitambulisho ni muhimu kwa haki zetu. Niwaambie vijana, tukapiganie haki zetu. Sisi lazima tuwe mbele. Lakini jingine nisema, tutakatishwa tamaa, mtaona baadhi ya vijana wetu, baadhi ya vijana wenzetu, lakini pia hata watu wazima wengine tuliowaamini na kuwaheshimu, ambao watahadaika, watakengeuka, watakwenda Chama cha Mapinduzi, si ndio? Tuna kauli mbiu yetu ya chama inasema, shusha tanga, pandisha tanga, muhimu safari, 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 safari lazima iendelee, haijalishi nani ameshuka kwenye boti, kwa sababu aliyeshuka sio tulompigania, sio tunayempigania, tunaipigania Zanzibar. Madhali Zanzibar bado ipo, ni lazima tuendelee na mapambano. Hatuachi mapambano kwa sababu fulani katoka kwenye chama. Hatuachi mapambano kwa sababu fulani katusaliti. Madhali Zanzibar ipo na mapenzi yetu yako kwa Zanzibar. Zanzibar ndio tunaipigania, hatumpiganii mtu. Tumefanya wajibu wetu kwa hawa watu, tumemaliza, lakini tunachokipigania zaidi ni Zanzibar. Kuna watu tumewapigania baada ya uchaguzi 2020 na 2020 tumewapigania, kweli si kweli? Walikuwa hawajulikani walipo, wengine tukapeleka makesi mahakamani kutaka waletwe walipotolewa, watolewe walipo, si ndio? Chama kikatekeleza wajibu wake kwa kadri kilivyotekeleza, si ndio? Wajibu wetu tulifanya na tumeumaliza, lakini huo ulikuwa ni wajibu mdogo katika wajibu wetu mkubwa zaidi. Wajibu wetu mkubwa zaidi ni kupigania Zanzibar. Kwa hiyo haya mengine yamepita, na sisi safari lazima iendelee. Safari lazima iendelee. Ndugu zangu, mimi nimeambiwa nije kufungua na nimekutuma salamu za mwenyekiti. Haya ninayoyasema na kuhakikishieni ndiyo salamu za mwenyekiti wa chama. Mwenyekiti wa chama amenituma niwaambie vijana, lazima wakati ni sasa na lazima tuamke, tuzinduke, tukatae kila aina ya ujinga. Chama kinatutegemea sisi vijana. Chama kinatutegemea sisi vijana. Bila ya vijana kufanya kazi kwa karibu na ngome zote na chama kwa ujumla wake, hatuwezi kufanikiwa. Lazima tukaunganishe nguvu zetu, lazima tushirikiane, Kama alivyosema Katibu Mahinda, alosoma, asosoma, mwenye cheo, asona cheo, mweusi, mweupe, mfupi, mrefu, lazima tushikane. Na ndiyo iliyokuwa siri ya ushindi mwaka 2015. Sasa kama tunataka tuyapate yale, sasa tushikane wenyewe, tuendelee. Kwa hiyo mimi niseme tu nawatakia kongamano jema lenye mafanikio, na ninaamini, na mimi niwaahidi, mimi mjumbe wa kamati kuu, ni mjumbe wa kamati ya uongozi na mjumbe wa halmashauri kuu ya chama. Vijana tujadili yale ambayo tunayataka chama kifanye ili tuwe tayari kwenye mapambano. Na mimi niwaombe, katibu wa vijana yupo, yaleteni maazimio yenu kwenye vikao vya chama ili chama sasa kiandae utaratibu wa utekelezaji wa maazimio ya wale vijana wa mkoa. Pakuwezesha tuwezeshe, pakushauri tushauri, pakushirikiana tushirikiane, ili lengo letu litimie 2025. Na lengo ni moja tu, ndugu zangu, lengo libaki kuwa moja. Tusibabaishwe, tusiumbishwe, lengo libaki kuwa moja, na lazima tusiogope wala tusione haya kulitamka. Sote nataka tutamke kwa pamoja, lengo letu ni kuiondosha CCM madarakani. Lengo letu ni nini? Kuiondosha CCM madarakani ili Zanzibar ipate manusura. Bila ya CCM kuondoka madarakani, Zanzibar haina manusura. Wanachukua kidogo kidogo mamlaka ya Zanzibar. Tusipoiondosha CCM madarakani, Zanzibar haina manusura na tutaipoteza. Kwa hiyo tuendelee kuipigania Zanzibar, na kufanikisha hilo ni kuiondosha CCM madarakani. Wote, kuanzia rais anayetokana na CCM, wawakilishi wanaotokana na CCM, wabunge wanaotokana na CCM na madiwani wanaotokana na CCM, lazima tuwaondoshe madarakani. Tukipata serikali tutapangua mashimo. Tumeelewana vijana? Tumeelewana viongozi? Tumeelewana watu wa mjini? Baada ya kusema hayo, nawashukuru, na sasa natamka kongamano hili la vijana la mkoa wa Mjini limefunguliwa rasmi. Asante.
Mtanzania.